Hatimaye klabu ya soka ya Simba imebariki mchakato wa kuifanya iendeshwe kwenye mfumo wa kisasa zaidi wa hisa mara baada ya wanachama 640 kuridhia kufanya mabadiliko ya kikatiba kwa timu yao kwenye mkutano mkuu wa dharura uliofanyika hii leo katika ukumbi wa bwalo la maofisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Hatimaye klabu ya soka ya Simba imebariki mchakato wa kuifanya iendeshwe kwenye mfumo wa kisasa wa hisa mara baada ya wanachama 640 kuridhia kufanya mabadiliko ya kikatiba kwa timu yao kwenye mkutano mkuu wa dharura uliofanyika hii leo katika uwanja wa ukumbi wa bwalo la maofisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Asilimia 92 ya wajumbe wa mkutano huo wameridhia kufanyika kwa marekebisho hayo, wakiamini kuwa timu hiyo itakuwa na uhuru wa kuweza kujiendesha kupitia mfumo wa mwanachama kununua hisa za klabu. Akizungumza na wanachama wa klabu hiyo wakati wa mkutano huo, rais wa Simba Evans Aveva amesema uongozi wake umeona ni vyema kuitisha mkutano huo kwa kuzingatia katiba ya klabu, huku akiwasihi wanachama kuidhinisha mchakato huo kwa kuwa utaifanya timu kupiga hatua kwenye maendeleo ya soka kitaifa na kimataifa, kwani vilabu vingi duniani huendeshwa na mfumo huo.
Tusiwe waoga katika mkutano huu wa leo kwamba baba tunaenda kufanya maamuzi mengine makubwa. Hapana, ni mchakato tu, ni mwendelezo wa mkutano tuliokubaliana tarehe 31. Sasa tunataka kwenda kuwa kweli, tufate demokrasia na tufate katiba yetu sisi wenyewe na tufate katiba yetu ya nchi yetu. Na nadhani tukifuata katiba yetu sawa sawa, hata nchi haiwezi kutunyosha kidole kwa sababu tunafuata katiba inavyotakiwa.
Naye mwanasheria wa klabu hiyo Evodius Mtawala amewaeleza wanachama kuwa wanatakiwa kutambua aina ya umiliki wa hisa katika manunuzi, ambapo kuna aina mbili kwa maana ya mfumo wa umiliki na mfumo wa uendeshaji. Hivyo klabu inazingatia umuhimu kwa kila mwanachama katika manunuzi ya hisa bila kujali mwanachama wa kipato cha chini na mwanachama wa kipato kikubwa.
Tunaangalia thamani ya klabu ni ngapi, sasa ndio tunaweza kupeana ngapi. Tunaangalia kitu tunachokiongeza, hiki tunachokiongeza kinakuja kutupa nini? Ile thamani inayoletwa kutoka nje itaonesha kwamba huyu ana haki kiasi fulani, huyu ana haki kiasi fulani. Sasa hili jambo hatuwezi kuja kwenye mkutano mkuu tukaanza kulijadili. Inabidi tukubaliane na utendaji wa mamlaka zozote.
Baadhi ya wanachama wa kereketo wa Simba wameelezea kufurahishwa na maamuzi ya mabadiliko hayo, wakieleza kuwa timu ya Simba sasa itakuwa na uwezo wa kujiendesha tofauti na awali, ambapo kunapotokea haja ya kuhitaji fedha za usajili au fedha kwa ajili ya kuendesha klabu kupitia mfumo huo mpya na uendeshaji, huku wakiamini kuwa klabu hiyo sasa itafika katika hatua ya kimafanikio zaidi.
Katika mazingira halisi na sahihi, nafikiri sasa umefikia wakati wa klabu kufanya mabadiliko, na mabadiliko ya kwanza ni haya ambayo yanafanyika leo. Umeona ni faraja kubwa kwa wanasimba kama watakuwa wamekubaliana kwa jinsi ambavyo unavyoona.
Ndio tunachokihitaji kwa timu zetu hizi mbili ambazo sasa zimeweka ile tuseme ni kama blanketi zito ambayo limewafunika, hawaelewi chochote. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaishi ndani ya hizi klabu mbili, wanaishi hawafanyi kazi, hawana maendeleo yoyote, hawana upeo wowote, kwa sababu teknolojia tunayokwenda nayo ni kibiashara zaidi.
Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Rajab Chwaya, Channel 10.